Moto za Muungano nashukuru toka wakati wetu zimepungua, zimeendelea kupungua, na hizi zilizobaki sina shaka zitapatiwa ufumbuzi ili biashara kati yetu iweze kuwa bora zaidi.
Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema hayo Ikulu jijini Zanzibar katika mazungumzo yake na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliyefika Ikulu kwa ajili ya kujitambulisha. Rais Dr. Hussein Mwinyi amepongeza hatua hiyo ambayo imekuwa ikifanyiwa kazi kwa makusudi katika kutatua changamoto hizo na kueleza matumaini yake kwamba hatua hiyo italeta mafanikio makubwa kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amesema kuwa mategemeo yake ni kutafutiwa ufumbuzi wa changamoto hizo na kueleza kwamba kwa yale yanayohusu ngazi za juu kwa upande wao wako tayari kuyafanyia kazi ili kufikia pale palipokusudiwa. Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Ummy Mwalimu alitumia fursa hiyo kwa kuanza kumpongeza Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi na wananchi wa Zanzibar.
Kukupongeza kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi na wananchi wa Zanzibar, na binafsi tunafuatilia, tunaamini Zanzibar itafika mbali zaidi chini ya uongozi wako.
Katika mazungumzo hayo, Waziri Ummy Mwalimu amemweleza Rais Dr. Hussein Mwinyi juhudi za makusudi zinazoendelea kuchukuliwa katika kuzipatia ufumbuzi changamoto za muungano ambazo kwa kiasi kikubwa juhudi hizo zimezaa matunda. Sambamba na hayo, Waziri Ummy Mwalimu ameeleza azma ya kukaa kikao cha kamati ya pamoja ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya kuendelea na mchakato wa kuondoa changamoto zilizobaki. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Dr. Khalid Mohamed Salum amesema kuwa mbali na Waziri Mwalimu kuja kujitambulisha kwa rais, pia waziri huyo anatarajia kufanya ziara katika miradi ya maendeleo ya jamii TASAF pamoja na miradi ya miundombinu ya masoko, uongezaji thamani na huduma za kifedha vijijini MIVAP. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Mwatima Isa.